Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika miezi ya karibuni katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kumekuwa na changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za maji bila kuzingatia uasilia, kuletewa bili zisizo sahihi, kukatiwa maji bila utaratibu na kukosa maji kwa muda mrefu kisha unaletewa bili kubwa. Kero hiyo imejitokeza katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Manyara, Dodoma, Tanga, Mwanza na mikoa mingine mingi na hasa katika maeneo ya mijini. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wake waliokumbwa na kero hiyo?
Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Alichosema Mheshimiwa mbunge, yako maeneo yanajitokeza kwamba mamlaka tulizozipa mamlaka hiyo ya kusimamia maji kwenye maeneo yao. Tunazo mamlaka ambazo tunaanzisha sasa za RUA za vijijini na kwenye ngazi za wilaya, lakini ziko mamlaka ambazo zimechukua maeneo makubwa kwenye ngazi za mikoa, lakini pia tuna kamati za maji ambazo zinasimamia miradi hii kwenye maeneo ya vijiji na maeneo mengine yote. Kumejitokeza wimbi la mabadiliko ya bei. Ni kweli huko utaratibu ndani ya serikali kwamba mamlaka hizo zinapoona zinahitaji kuboresha huduma zinaweza kufanya mapitio ya bei zao. Lakini kinachotokea sasa ni kwamba ziko mamlaka zinapita zaidi ya kiasi. Mimi nimefanya ziara mkoani Simiyu na hapa karibuni nilikuwa kwenye wilaya ya Maswa. Moja kati ya malalamiko niliyopokea kwa wananchi pale ni kupanda kwa bei kutoka shilingi 5,000 wanaoilipa kwa mwezi mpaka shilingi 28,000. Sasa bei hizi hazina uhalisia. Hakuna sababu ya mamlaka kutoza fedha yote hiyo na kuwafanya wananchi wakose maji. Serikali ndio inatekeleza hii miradi na inatoa fedha kwa lengo la kuwapa huduma wananchi ili wapate huduma ya maji. Mamlaka tumewapa jukumu la kusimamia mradi huo na kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kufanya marekebisho, matengenezo pale ambako kunatokea mabadiliko, uharibifu. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa kubwa kiasi hicho, na wala wao hawapaswi kutoza wananchi ili kurudisha gharama za mradi, kwa sababu serikali haijadai gharama ya kuendesha mradi huo kwa wananchi. Zimudu, lakini sio kwa kupandisha bei kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 28,000, jambo ambalo halina uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote na Watanzania kwa ujumla, tutaendelea kusimamia mamlaka zote za maji, lakini serikali itaendelea kutoa huduma za maji. Nataka tujiridhishe kila Mtanzania anapata maji kwenye maeneo yake, sio kwa usimamizi wa mamlaka hizi. Lakini hatutaruhusu na hatutakubali kuona Mtanzania anatozwa gharama kubwa za maji kiasi hicho, huku tukiwa tunatoa wito kwamba lazima tuchangie maji ili tuweze kuendesha miradi hii pale ambako tunataka kununua diesel, tunataka tununue tepu ya kufungulia maji au bomba linapopasuka, lazima mamlaka zile ziweze kufanya ukarabati huo, lakini sio kwa kutoza fedha kiasi hicho. Lakini masharti ambayo yapo unapotaka kuongeza bei ni kwamba mamlaka hizo zinapodhamiria jambo hilo ni lazima kwanza zitoe taarifa EWURA. Lakini mbili, kwenye vikao hivyo lazima kamati za maji zihusike, kamati ambazo zinaundwa na wananchi wenyewe. Lakini tatu, ni lazima wahusishe wadau. Wadau ni wale watumia maji. Kwa hiyo wote wakikubaliana sasa kwa viwango ambavyo wananchi wake wanaweza kuzimudu, ndiko mnaweza kupandisha. Lakini msipandishe wenyewe na mkawaumiza wananchi, na miradi yenyewe imetekelezwa na serikali, serikali inayotaka wananchi wapate maji, alafu nataka kuwakwaza wananchi wasipate maji, waanze kuilalamikia serikali yao. Hatutakubaliana na hili, na kwa hiyo mamlaka ziwe makini, Wizara ya Maji iendelee na utaratibu na maagizo ambayo nimewapa jana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kero kweli kweli. Mtu alikuwa analipa bili ya shilingi 10,000 leo analetewa bili ya shilingi 80,000, nyumba ile ile, watu wale wale, na wanaigana nchi nzima wamepandisha hasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa PM.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.